Mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspekta Jenerali Simon Sirro amesema kuwa ili kukomesha mauaji yanayoendelea mkoani Pwani, ushirikiano wa wananchi unahitajika ili kutoa taarifa za siri za kuwezesha kukamatwa kwa watu wanaojihusisha na mauaji hayo pamoja na silaha wanazotumia. IGP Sirro ametoa kauli hiyo mkoani Kilimanjaro mara baada ya kufunga kozi ya uongozi wa jeshi la uhamiaji nchini na kuongeza kuwa tayari watu kadhaa wamekamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Tuungane na Nico Mwaibale kwa taarifa kamili.
Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Sirro amesema hayo katika shule ya polisi Tanzania iliyopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro mara baada ya kufunga kozi ya uongozi wa jeshi la uhamiaji Tanzania. Shughuli hii ilianza na gwaride la wahitimu wa kozi ya uongozi wa ngazi mbalimbali wa jeshi la uhamiaji nchini. Na hapa IGP Sirro anaomba wananchi kutoa ushirikiano.
Watupe taarifa tuweze kuzifanyia kazi. Na ni sio swala la muda mrefu hili. Ni swala la muda mfupi, kwa sababu Watanzania hatukuzoea hii kitu. Wewe askari yuko barabarani traffic, au sio? Unamnyemelea, unampiga risasi, maana yake nini? Ni nini? Sasa mimi kama IGP nitasema nini? Kinachotakiwa Watanzania waone aliyepiga risasi askari, aliyeua wala askari, anaua wananchi kule Kibiti bila sababu ni nani, whether yuko hai au vinginevyo.
Kuhusu wahitimu wa kozi hiyo, IGP Sirro anawataka wafanyakazi zao kwa weledi.
Heshima yetu sisi askari ni kutokuwa woga, na unakuwa sio mwoga kwa sababu kazi unaifahamu. Unakuwa sio mwoga kwa sababu unatii sheria, unasimamia sheria na hubabaishi. Kwa hiyo ninawashauri na nawaelekeza kwamba swala la uoga, swala la ulegelege katika awamu hii tusiipe nafasi.
Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makalala amesema jeshi hilo lina upungufu mkubwa wa watumishi.
Jeshi la Uhamiaji kwa sasa lina jumla ya askari na watumishi wasiozidi 3,000. Kwa idadi hiyo, maafisa na askari waliopo ukilinganisha na ongezeko la majukumu ya kiuhamiaji, utaona ni dhahiri kwamba askari hawa ni wachache.
Mkuu wa shule ya polisi Tanzania, naibu kamishna wa polisi Matanga Mbushi, amesema kozi hiyo ilianza na askari wa uhamiaji 222 na kwamba wote wamehitimu.
Kwa kuwa hakuna mwanafunzi aliyepata alama za madaraja D na F ambayo ni madaraja ya kufeli, wanafunzi wote 222 wamefaulu kwa madaraja tofauti.
Kutoka hapa katika shule ya polisi hapa mkoani Kilimanjaro, mimi Nico Mwaibale wa TBC.